Ladies and gentlemen, welcome back to the show. This is Njenga Njeru. Now, today we have the Matchmaker Show, and you understand the protocol here that any other time we have a man on board, the man must be looking for a woman. In the same way, when we have a woman on board, the woman is definitely looking for a man. And because today we have a man, I will tell you the kind of woman he is looking for. But before then, if you're watching us for the first time, this is the Matchmaker Show. We help men and women to get matches. The moment they get the right ones, they meet their destiny. So you're not lost. If you're new to the show, kindly subscribe, like the video, don't forget to leave a comment, and follow me on Facebook because that is where I post the contacts of my guest. Facebook page Njenga Njeru. So you click on my profile picture so that you can view those stories. They actually expire in a span of 24 hours. Na kama guest hajapata, tunarudisha tena ndio tuhakikishe kwamba amepata. Watu wa Gulf mlisema, nilisema na tukaagree na nyinyi, tukifika 10,000 ni kuwaleta back and forth. Sawa sawa. And our guest today is a 46-year-old man working and living in Qatar. But before then, I told you this campaign is still on. Njenga Njeru's Go Get It. This is my book. I am an inspirational speaker, keynote and motivational speaker. I write books. I have dedicated this book to humanity. Go Get It. It's an inspirational book. I believe that no one should be waiting for things to happen. It is upon you. It is incumbent you to make things happen. Don't wait for them. That's why even the singles wanajituma, wanasema hebu ni post hapo. So the spirit of this show is kujituma. Na go get it inamaanisha nini na Kiswahili? Jitume. Go get it. Endea. Endea. Don't wait for things to happen. Make them happen by fire, by force, by fire, by thunder. So if you have not gotten a copy of my book, please order on 0712 997 660, 0712 997 660. We have sold so many books, more than 10,000 books are sold. And yeah, over the years, I printed this book published it on the 17th day, on the 18th day of November 2017. Sawa sawa. So we've been selling this book. It's a very good book. Those who've read the book can tell you it's very inspirational. Sawa sawa. Hii ni ile kitabu unaweza soma ujifute kazi because you'll be yearning for new beginnings. Okay? If you want to fire yourself, read this book. Goes for 1,000 bob. Please order. Hata kama uko mbali utawekewa. Kama you are within the country, we can deliver everywhere. Just 1,000 bob. Sawa sawa. Get in touch. Now, Mark is our guest on today's show. Mark is coming all the way from, do we call it Nibunyore? And he is a lawyer. Na yeye amekuwa akiishi Qatar na amekaa huko kwa muda wa miaka 7. Na at the age of 46, you could be asking yourself, why is a 46-year-old man single? This is a question that features prominently on our show because, unlike when we say that the end justifies the means, here the means justifies the end because, again, we want to know why. And once we can establish the reason, if it makes a lot of sense to us, then we can decide this is a good man for me, this is a good woman for me, this is not and what not, you know? So Mark is single because he was married, and unfortunately, he was married, and then when you go through, I don't know, the devil fights marriages. So the moment he got married, all hell broke loose because again, that was the moment when mkiwa nyumbani ni ukiitiwa kibarua uko sawa, ukiitiwa kibarua uko sawa. Sasa ati Royal Media Services walikuwa wametoa, they were amongst the leading, they're still amongst the leading media houses. Walikuwa wametoa hii show ya, na nikisema hivi watu wenye wametoka hiyo area ya Western watamjua. Walikuwa wametoa hii show ya sijui pata pata, sijui pata ushinde, what, I don't actually remember the name of that promotional game. And then unatuma pesa, sijui unashinda nini, and the wife won 1 million. Hata watu wanamuitanga millionaire. Sasa millionaire ameshinda, yeah, I think ni lipua milioni or something. What did he say? Maybe lipua milioni or something. So akalipua 1 million, and that gamble was actually true. The wife got 1 million. Sasa jamani wa kibarua hapa na pale, hapa na pale, alafu wife yake ameshinda 1 million, akafikiria sasa tumeomoka, Kila kitu imechange. Na kuwa mfalme wa hizi pesa. Mimi ndio nitakuwa mtukufu rais. Mimi ndio nitaonyesha mke wangu tutafanya nini. And contrary to that, wakati madamu ameshinda, akasema anataka time akapumue, anataka time akafikirie, anataka time aende atafute mahali afikirie. And the guy thought it's a joke. Didn't get a dime, not even a shilling. Everything changed from the attitude. And those days when you win that promotion, unakuja Nairobi, unaenda sijui Chester House, sijui unaenda wapi, mnaenda sijui mnakarabati nini nini, unapatiwa pesa yako, ama mahali inafaa kuwekwa inawekwa. Wife akapatiwa pesa just like that. Madharau ikaanza, akasema haishi nyumba, walikuwa wanaishi nyumba ya matope. Unaona, it is not strange to people who come from villages. Most villages kuna watu wanaishi, kuna lingananga na the culture of the people. Kuna watu ambao in their traditions bado wanajenga hizo nyumba za matope, zina very beautiful homes, alafu juu ni mabati. Kuna za kitambo kabisa zilikuwanga juu ni nyasi. Sasa kwa kina Mark kulikuwa hadi na za nyasi. So kuna nyasi, a very beautifully thatched home, imejengwa vizuri, imetengenezwa, and then ya matope. Alafu kuna hii tunaita je, cow dung, inatengenezangwa vizuri na jivu, eh? Kwa Kikuyu wanaita komara, sijui, something like that. And then unatengeneza inakaa kama cement, alafu whitish. Kama hiyo nyumba ilikuwa ya matope, inapikwa vizuri, round, very warm house. Wife akasema hawezi kaa huko tena. Unajua when you're married unaenda kwa nyumba ya jamaa. Hakai huko tena, and they had one girl. So what happened is that hiyo marriage ikaanza ku shake. A marriage of 3 years ikaanza kushake, ina shake, kushake, kushake. One, remember Mark is 46, backdate 7 years, backdate another 3 years, so he was 36, 33 wakiachana. Sasa unaona hata mtu wa 33 kama hajajipanga pia, kuna vile unaonanga at least ni kama game iko, as a man, I'm speaking about men, kuna venye unaonanga ni kama the game is rigged against you. Unaona ni kama the game is somehow rigged against you, so unajaribu ku catch up. Alafu sometimes the more you try to catch up, the more kunakaa kama kuna sambaratika. Ikashindikana. Wife akatafuta nyumba ingine, akahama na akamwandikia ujumbe ya kwamba haitawezekana. Na out of that million he got 15,000. 15,000 only. That's what he got. Akasema, akaambiwa pia yeye ajaribu lipua aone kama hata yeye ataweza shinda ndio atawale pesa yake. And that was the beginning and the end of that marriage. Akaenda na mtoto. Sasa anasikianga aliolewa. Because of that betrayal, as a man you will feel like, not just men, even women, when you go through such kind of a betrayal, you will be tempted to believe that if I can work hard on myself, I deserve an opportunity. So since then, never got into another relationship. Akapanga mambo yake, akapanga mambo yake, akapanga mambo yake, akaenda. So yeye akatoka nje, alianza na Dubai. Akaanza Dubai, akaenda contract. Luckily wakati waliachana alijifunza udere. Akajifunza, akajifunza nini nini, akaenda huko, akajaribu jaribu, contract ikaisha, akarudi. Still wanted to go back. So since he went back to Qatar, alikuja paka kaa miezi kadhaa, kaona the frustration will be the same. So amerudi. Hii sasa ni mwaka ya ngapi? Ya saba. And anakujanga tu kutembea na anasema ya kwamba he is now healed. And one thing he loves about the show is that he can be able to compare notes. Unaona huyu ni kama amepitia kama mimi. Huyu amekuwa too betrayed kama mimi. If I get somebody like this, tunaweza saidiana. So he is looking forward to get a woman who is between the ages of 30 and 40. A woman who can also get kids, because you know when somebody is married and wakiolewa wanaenda na mtoto, you cannot claim that child until huyo mtoto afike 18 years. Na huwezi mclaim, alafu hujui alipelekwa wapi, amekuwa akiambiwa nini kukuhusu. So sometimes you let go. Sawa sawa. Anasema kama mtoto atamtafuta ni sawa. Lakini sasa kama kuna mwanadada ako pale, ako between the ages of 30 and 40, kindly reach out.
Let Mark have this opportunity. I'm hoping he gets a good woman. Right now he's working as a driver, na pia alikuwa anafanya kwa hoteli. Unajua unafanyanga ile unaona inaleta better. Even right now, if you call him, he's in the taxi industry. He's doing as a taxi driver. And ananiambia yeye ameenda huko, climate imemfavor, watu wamemwajiri because wameajiriwa na one of the taxi companies, very friendly people, they are giving him a good time. And once he gets a woman who is committed, he would like to make money fast instead of coming home. You know, sometimes when you don't have a blueprint of what you're coming to do home, just stay where you are. I'm telling you, usikuja kuteseka if you don't have a blueprint of what you're coming to do. For example, utaacha kazi ukuje huku, maybe you're even paid many times more than what you could be paid here. Okay, if you're being paid more times than you could be paid here, why should you come here uteseke to set up a business that you have no idea about, unless the contract is over and you feel that it's the right time to come? So to him, anasema akipata huyo mwanadada anaweza taka akuje because he can get more opportunities for her in Qatar. He lives in Doha. Doha is the capital of Qatar. And if that woman could be willing to travel, she can travel, whether she has kids or not, because sometimes when miaka imesonga songa, you also want to see that you have impacted somebody's life. Si kama hawangeachana bado wangekuwa analea mtoto na pengine wangekuwa wamepata wengine. But aliniambia there is no way wanaweza rudiana na huyo wife. They don't talk, they don't communicate. Alifanya hata wazazi wa huyo jamaa madharau. They tried to reach her out. And by the way, hiyo time yenye huyu madamu alishinda hiyo pesa, mama ya Mark alikuwa mgonjwa. Mama ya Mark alikuwa hospitali, needed money, na si pesa mingi, alikuwa anahitaji kama 45,000. By then 10 years backdate, 10 years mtu ako na NHIF, hata 45,000 ni pesa mingi. Sawa sawa, ni pesa mingi sana. So hata kusaidia hakusaidia, hata kuongelesha hakuongelesha. I believe a million bob is not a lot of money. Most people, most of you pengine hata mmeshika 1 million, you know it's not a lot of money. Unakula kwanza, kama hauna plan, unaikula tu inaisha, unaispend alafu unashindwa kama uliwahi shika pesa. Unaispend alafu kesho ingine unaona mtu na 1000 unashindwa kumuuliza ametoa wapi. Unaona? So sometimes it's good to be humble. We are not judging her. It's life. You can decide what you want. It's your money. You can decide what you want. But again, now Mark was left just like that. And now this show has given him a lot of hope. He hopes he will get that woman regardless of tribe, regardless of where she comes from, but between the ages of 30 and 40, a woman who is also willing to get at least one kid for Mark. If you're there and you're interested and you have dreams to go outside the country, go and see how other people live, go and see how giants live, go break barriers, go beyond borders, beyond nations, and beyond lifetimes. So we wish Mark the very best of luck. To every other single out there, we wish you well. How was your Sunday? Mulienda kanisa? Sisi tumetokea kanisa. Tell us how your Sunday was, and we wish every single person the best of luck. God bless you. Until tomorrow, this is Njenga Njeru. Bye.